Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Ukiona umetendwa, kuna mtu kapendwa. Diamond anapendwa na wanawake wengi. Mimi mwenyewe ninampenda. Mimi namuelewa muda tu kwa kweli. Yaani muda sana. Hata kabla ya kunielewa yeye, mimi nishamuelewa kitambo.
Kumpa nafasi Diamond Platnumz achezee kifua chako.
Hii la kuuliza hilo. Wewe unafikiri pale unaachaje kwa mfano?
Upo tayari kumilikiwa na Diamond?
Nipo tayari. Hata kwa miezi miwili tu itanitosha. Kwa dunia ya sasa hakuna kushangaa kuachana. Yaani mimi naona kawaida tu kwa kusema ukweli, kwa sababu hata mimi pia nishawahi kuachika, kwa hiyo siwezi kushangaa mwenzangu kuachika. Yaani sisi wanawake tusijiaminishe sana kwa wanaume. Na hata kama Tanasha kaachwa au yeye ndo kaondoka, mimi sishangai. So nafikiri kuachika Zari. Hivi kuna mwanamke alokuwa anapata mapenzi ya dhati kama Zari na katoka. Asa atashindikana Tanasha. Mimi sishangai, mimi naona kitu cha kawaida tu. Kugana maumivu katika maisha ya mapenzi ni kawaida. Lakini ikitokea ndo Diamond kashanielewa tena, mimi namuelewa muda tu kwa kweli. Yaani muda sana. Hata kabla ya kunielewa yeye, mimi nishamuelewa kitambo.
Labda kitu gani ambacho waga ukimwangalia Diamond kinakuvutia zaidi na unatamani kumilikiwa na Diamond Platnumz?
Muonekano wake, alafu akiwa na mwanamke anakea yule wewe. Basi mimi hivyo ndo vinavyonifanya gani nivutike navyo. Alafu sasa hivi unaona alivyojitengeleza vile mwili wake yani. Kwa hiyo yani vile ndo vinanifanya yani nikimuona nasisimka hivi.
Nivae kofia kabisa. Nivae kofia kabisa hapa ili niweze kuongea na mrembo ambaye anaomba kumiliki penzi la Diamond Platnumz. Bwana, navaa kofia kidogo hapa kwa sababu nipo na Salome. Au nivae kofia kabisa hivi. Mtazamaji wa PTV Tanzania, huyu hapa ni Salome, binti Salome, yuko maeneo ya Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam. Ni binti ambaye ni mrembo na anasema kwamba yeye yuko tayari kumiliki penzi la Diamond Platnumz. Salome anasema anampenda sana Diamond Platnumz. Labda wewe ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na Salome kwamba anampenda Diamond Platnumz?
Mi katika kitu ambacho nakizungumza Salome, naona kama uko fresh. Ni mrembo ambao nikimwangalia mwenyewe nasema ningekuwa Dangote mimi ningebeti.
Nakohoa kabisa.
Ndugu yangu ninafanyaje tena? Na mimi na moyo tena bro.
Sawa sawa.
Lakini naposikia mtu anatakiwa Diamond Diamond, naweza kusema namba yake imetoka. Kwa hiyo kama Tanasha kaiachia, namba kwa Salome achukue, mtoto mzuri wewe. Umeona jinsi alivyo?
Ni mrembo mzuri sana. Bwana Salome, mheshimiwa anasema ni kweli kwamba we ni binti mzuri na unatamani kumiliki penzi la Diamond Platnumz. Ni warembo wengi mnatamani kuenjoy penzi la Diamond Platnumz.
Yaani hapa yani kinachomanta sana sana Diamond ni msanii mkubwa. Mtu anayekwambia sijui kwamba simpendi Diamond anadanganya huyo. Mimi bwana ninasema tu ukweli wangu wa Mungu. Mimi akitokea Diamond nakuwa naye.
Wadau wa PTV Tanzania kwanza wakufahamu wewe ni nani na uko maeneo gani?
Naitwa Salome Francis. Ni mkazi wa Mtongani kwa Azizi Ali.
Kwa hiyo wewe ni moja ya mashabiki ambao unafuatilia sana muziki wa Diamond Platnumz.
Sana.
Sawa sawa. Ngoma ipi ya Diamond Platnumz ambayo unaipendaga sana ukisikia basi moyo wako unalipuka kama unahisi umedumbukia tumboni vile?
Yaani ya juzi juzi JJ inanifurahisha sana.
Sawa. Kwa hiyo ukisikiliza Jeje basi inakukuna.
Yaani sana. Sana. Unajua ile ukitaka kujua yani ina mvuto kiasi gani upo club ndio utajua yani ule mdundo wake amsha amsha. Yani hata kama ulikuwa umekaa unajikuta unanyanyuka tu.
Mzuka unapanda.
Sana.
Sawa sawa. Bwana brother ni aje mwanangu?
Shwari kama kawaida ese.
Bwana fresh.
Mimi nashukuru Mungu ese. Vipi lakini?
Kama kawaida mwanangu. Kwanza wadau na wanaofuatilia PTV Tanzania wangependa kukufahamu kwanza, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Richard Mavoko.
Ndio ndio.
Hilo ndio jina ambalo napenda sana kuitumia, lakini unaweza kuniita Dangote kwa sababu huwa napenda sana kumfuatilia Huyu brother yetu Diamond Platnumz.
Bana, Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flava. Labda wewe ni shabiki wa msanii gani wa mziki wa Bongo Flava?
Diamond Platnumz.
Wewe ni moja ya watu ambao wanamshabikia Diamond Platnumz.
Sana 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 kupita maelezo, yani kupita maelezo nasema.
Sawa sawa.
Yes.
Unafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna?
Naweza kusema ndio nafahamu na haijapaswa sana kuweza kushangaa kwa sababu ni jambo la kawaida sana. Nasikia kuna tetesi moja ya kuachana achana vile.
Sawa sawa.
Walivyoanza wenyewe mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, nilijiuliza sana sijui kwa sababu gani, lakini nikajua wenyewe wanajuana, siwezi kujua wameanzaje, wamependana vipi. Kwa hiyo naona tu ni swala tu la kawaida, hata ila kuachana sikupaswa kushangaa kwa sababu walivyoanza sikushangaa na walivyoachana tena sikupaswa kushangaa. Yes.
Kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna unadhani ni nani ambaye anaweza kawa amempoteza mwenzake na akaja kumjutia?
Mimi naona Tanasha Donna of course naweza kusema atajuta sana kumpoteza Diamond Platnumz. Sababu kile nasema ni kioo cha jamii, watu wengi sana nasema kubwa nafasi kama hizo wanazitafuta. Na unajua ukishakuwa mtu mkubwa, of course mtu kidogo akisema anafanya nini unaacha tu yani. Si unajua? Wewe unaacha afu nafasi nyingine wanakuwa wanazigombea. Si unajua kama kampeni tu watu wanasign wanaangalia Diamond kufanya nini leo. Kama hivyo nasema kaachana, kuna dada zetu mitaani huku Swahili wanamtafuta sana Diamond Platnumz, unaweza ukafanya naye kazi.
Diamond Platnumz ni msanii ambaye ametembea na warembo wengi sana. Tulimuona Zari the Boss Lady, akina Wema Sepetu, na akina Hamisa Mobetto. Labda ni mrembo yupi ambaye unadhani ni mrembo yupi ambaye unadhani kwamba Diamond angetulia na mrembo fulani kitu kingekuwa bora zaidi?
Labda niseme angetulia na Wema kidogo, kwa sababu naweza kusema ni Mtanzania mwenzake, anaweza kumpa mawazo mawili matatu, lakini kwa wengine mimi naona kama anapita tu of course. Yes. Naona kama anapita tu.
Hali ya Tanasha Donna unadhani huko aliko inaweza ikawa vipi?
Nadhani kama anazidi kuchikichia tu yani. Sioni kama kuna kuibuka tena. Kwa lazima atajuta sana nafasi hiyo kwa kuipoteza. Kama atakaa pembeni na kuyazungumza kuyamaliza, akabe tu nafasi pale yani naweza kusema kapoteza kiungo katika maisha yake. Yes.
Tanasha Donna na Diamond Platnumz walitoa ngoma yao ya Gere. Ngoma hii ilifanya vizuri sana na mashabiki mliipokeaje labda?
Tulipokea vizuri sana kutokana na yale mapenzi watu wawili, afu wameamua kutuonyesha mapenzi yao yanamaanisha nini, wanachokisema ni kweli. Lakini sioni kama kutoa ngoma inaweza kuzuia makosa yote, hata kama mmoja akimkosa mwenzake basi wasiachane. Lakini ngoma ambayo imefanya vizuri sana sokoni mpaka sasa bado ipo juu, lakini haijalishi kwa sababu imefanya ngoma ndo moja kwa moja isiweze kuachana.
Hii ngoma ya Gere huku Mbagala mnaipiga sana kwenye maofisi yenu huku?
Tunajaribu sana, tunajaribu kwa sababu utasikiliza nini sasa? Kwa sababu mtu tunapanda wenyewe, tunajishusha wenyewe. Kwa hiyo lazima tu of course lazima tuipige kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri sana, yani tunapenda huwa tunakusikiliza sana masikioni mwetu. Na huwa tunavyokipiga watu wanakusanyika, wanaweza kuangalia ngoma inavyofanya, video fulani inafanywa hivi, video fulani inafanywa hivi, kwa hiyo ni kawaida.
Sawa sawa.
Neno langu la mwisho kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, naweza kusema waangalie kama ni makosa ambayo yanaweza kuvumilika wavumiliane. Kama napo ni makosa ambayo ni ya kuvunja wavunje tu. Mimi bado mshabiki, bado namkubali tu Diamond Platnumz. Yes.
Bwana, Tanasha Donna na Diamond Platnumz inasadikika wawili hawa wameachana. Labda taarifa hizi ulizipata mzee?
Ndugu yangu mwenyewe unajua mtu wa mitandao. Kwa hiyo nimesikia habari hizo. Baadhi ya watu wameposti posti mambo hayo, nimefuatilia fuatilia, nimeangalia naona amekaa muda mfupi sana bro. Yeah, amekaa muda mfupi sana. Hicho ndio kinachostua zaidi. Kuachana inawezekana. So unajua huyu mwanamke na mwanaume bwana, afa yale mahusiano kuachana inawezekana. Ila kwamba ni muda mchache sana yani. Yeah, hicho ndio kinachoshtua zaidi.
Kwa hiyo Tanasha Donna na Diamond Platnumz nimekuwa muda mchache sana hawajaenjoy penzi kwa muda mrefu.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Lakini Tanasha Donna na Diamond Platnumz wamebahatika kumpata mtoto mmoja. Huo nao kidogo ni muda mrefu kidogo wamedumu kwenye penzi.
Sawa ni muda mrefu lakini mimi naona bado aise, bado kwa sababu ukiangalia hata waliopita before kabla ya Tanasha, kakaa nao sana, hata Tanasha sio muda mrefu kama alivyokaa nao nyuma. Yeah.
Lakini tukumbuke kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz siku chache zilizopita walitoa ngoma yao ya Gere. Labda wewe ulipokeaje ile ngoma?
Nimepokea vizuri sana. Nimeipenda, mimi mwenyewe nimeipenda sana. Ile ngoma nimeipenda sana, sikufichi bro.
Unapokuwa pande hizi za Mbagala, Mtongani huku, labda unapokuwa unaisikiliza ile ngoma ya Gere, labda unakuwa katika hali gani?
Na feel kitu fulani bro, sikufichi. Ila kuongelea mazingira fulani sio, ila kuna vitu fulani na feel.
Yeah.
Sasa hivi ngoma yao ya Gere inabaki inaendelea kupigwa, lakini wao wakiwa wameachana. Labda wewe unapokuwa unasikiliza ile ngoma, kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna?
Sikwambiaje bro, lakini ila yote heri bro. Si Waislamu tunasema yote heri. Kwa kila anatokea yote heri. Huwezi jua Mwenyezi Mungu aepusha nini kama ameachana. Si unajua wazee?
Au unapenda Diamond Platnumz aje maeneo ya Mbagala Mbagala huko atafute warembo wengine, aache kuvuka mipaka.
Mzee, huko hamna wanawake.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.